Yaani wewe tutoe walemavu huko kuja kutuletea hapa. Yaani tunabadilishana mbegu. Au una mayai haya? Huyu unataka mbegu ya kuchi, huyu unataka nani huyu? Kikurukichi. Wewe vipi? Mzee nakuheshimu. Mimi dada yangu waolewe na mlemavu.
Wewe ni mwanamke mzuri sana.
Wow.
Alafu ukiacha kuwa ni mzuri, ni mwanamke ambaye unayejitambua. Unajua wanawake wako wengi sana, lakini kila mwanamke ana akili yake.
Ni kweli.
Na kwa maisha sasa hivi kama unavyojua, kumpata mwanamke mwenye akili ya kujua thamani ya mwanaume ni wachache sana.
Upo sahihi mpenzi wangu.
Wengi wanaingia kwenye mahusiano kutaka mafanikio kwa yule mtu anaoanzisha mahusiano naye. Lakini wewe ni mwanamke wa pekee sana.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Ila sasa leo bwana, asubuhi nimeamka kiukweli nimejikuta siko vizuri.
Tatizo nini mpenzi wangu? Mbona ni ghafla sana?
Nashangaa tu ghafla mwili umeuma na maumivu ya kichwa, nikawa siko fresh kabisa. Lakini nilichokifanya mimi, nimechukua tu dawa za kutuliza maumivu. Hapa nahisi niko fresh.
Sasa utachukuaje dawa bila kwenda hospitali kujua tatizo nini mpenzi wangu? Nenda hospitali kajielezee ujue shida nini. Wewe unachukua dawa unameza, huoni kama ni hatari?
Tayari sasa ushaanza sasa.
Nenda kwanza hospitali ukajue shida ni nini ukajielezee. Unatumia dawa kweli?
Okay. Mimi nitafanya hivyo sawa. Nishakuelewa. Tuachane na hizo mada. Unakula nini saizi?
Mimi nataka nyama leo.
Sijui nani ambaye alikwambia kuwa nyama inanenepesha. Mimi nimekuzoea hivyo.
Bwana, sitaki masiara yako hayo. Mimi nataka nyama bwana.
Haya, basi mwanga kuchukulie. Ila kuwa makini usije ukatoa namba.
Sawa mpenzi wangu, nitazingatia hilo.
Haya basi.
Sawa. Nini shida tena? Zogo. Shida nini? Zogo. Zogo. Shida nini Zogo? Zogo. Nini shida? Zogo. Shida nini Zogo? Zogo. Shida nini? Zogo. Zogo mpenzi wangu. Zogo. Umepatana nini mpenzi wangu? Shida nini Zogo? Zogo. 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 Zogo mpenzi wangu. Zogo. Zogo mpenzi wangu. Shida nini Zogo? Zogo. Sasa shoga yangu, mimi kesho nitawahi kutoka kazini mapema. Nataka nimpitie Zogo kwa mjomba wake ili nimchukue akapumzike.
Sawa shoga yangu, usijali, nipo pamoja na wewe. Mteja yoyote akiwahi kufika pale nitamhudumia kwa ajili yako, usijali.
Nashukuru kusikia hivyo shoga yangu, kwani ni wachache sana wenye moyo kama wako. Hivyo nimefurahi sana.
Sawa shoga yangu, usijali, kwani matatizo hayapo kwa mtu mmoja. Leo kwako, kesho kwangu. Kwa hiyo usijali.
Asante sana shoga yangu, Mwenyezi Mungu akupe moyo huo huo.
Haya sawa.
Aya, kesho.
Haya.
Halima,
Abe mpenzi wangu,
sikutegemea leo kama unaweza ukanifanyia surprise kama hii.
usijali mpenzi wangu, kwani hii ni sehemu ya pekee sana ambayo ulikuwa unapenda kuniletaga wewe mwanzo. Kwa Kwa hiyo nimefanya hivi ni wajibu wangu, sababu yote nakupenda mpenzi wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nikwambie kitu mpenzi wangu.
Yeah.
Unajua ni wanawake wachache sana wenye ujasiri wa kumvumilia mtu mwenye changamoto kama yangu. Nakupenda sana.
Usijali mpenzi wangu, nakupenda sana na niliahidi kukupenda na nitazidi kukupenda.
Nafurahi kusikia hivyo.
Samahani, naomba niende chooni mara moja.
Ndio. Aya, hamna shida.
Mambo
Safi, habari?
safi. Naitwa Kondo, sijui unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Nice name. Samahani, naona kama una haraka sana.
Yeah.
Okay, labda nikupatie business card yangu kama hautojali, alafu utanitafuta. Sawa? Utanicheki muda wote.
Sawa.
Okay, poa.
Vipi basi?
Poa.
Niambie.
Poa. Hivi yule binti uliyepishana naye pale unamfahamu?
Binti alitoka hivi chooni hapa sasa hivi.
Ya, huyo.
Yule simfahamu, ila anakujaga tu hapa. Anakujaga tu na rafiki zake labda. Kuna shida lakini blaza?
Hapana, sina shida yoyote.
Hauna shida. Sawa, haina shida.
Unaweza ukaendelea na kazi zako.
Haina shida. Karibu.
Asante. Usijali.
Abu. Wewe Abu Chawawa. Vipi ile dufu mbona urudishe hadi leo? Hii Jumamosi na kazi ujue. Fanya hivyo, pitia peleka msikitini kule. Pea nzima ya madufu yote unatakiwa uje nayo. Kibakubako usisahau. Haya. Fanya hivyo bwana, mwambie na Hamisi Gomoa. Haya sawa. Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari vipi bwana?
Mungu anasaidia za kwako.
Bwana Ibra, ujio wangu hapa tunataka tulete barua ya posa.
Mzee umenifurahisha sana. Sasa mzee, mimi naamini umekuja kweli na jambo la heri.
Na sheria zetu sisi zinasema kufuata kanuni na sheria alizopanga Mwenyezi Mungu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa mimi na swali moja tu nataka nikuulize shekhe wangu. Hivi pale katika familia yenu ni mvulana gani ambaye anataka kuja kumuoa dadangu?
Mjomba wangu Zogo. Nadhani unamjua.
Eh?
Mjomba wangu Zogo.
Ah, hey, baba umechina. Labda tu na mimi nisisunguke mbuyu, nikunyoshe shortcut. Umechina. Katika familia hii unaiona hii. Hii familia hii unaiona. Sisi hatutaki kipofu hapa. Mlemavu aina yoyote hatakiwi kuja hapa. Sasa wala nisikucheleweshe, labda kuna nyumba zingine umeziona kuna binti mzuri kama dadangu. Fanya safari uondoke, mimi dadangu aolewe na mlemavu.
Mlemavu sio tatizo la kusema kuto kuolewa, kuto kuoa dada yako. Kuna walemavu design nyingi, na kila mlemavu anastahili akae na mwanamke ndani. Kuna mlemavu wa miguu, kuna mlemavu wa mikono, na kuna walemavu design mbalimbali, lakini wanastahili kukaa na wanawake ndani. Hili jambo la Mungu. Wewe ulitaki ili iweje? Na kwa nini unalipinga? Ulemavu sio tatizo la kusema eti mjomba wangu mimi asije kuoa kwenu. Sio kweli
Ukimaliza utaniambia. Umemaliza?
sana.
Mbona wapo walemavu wengi tu? Walemavu wapo wengi hapa. Kwa nini usitafute mlemavu wote mwanamke akaenda kumuoa mjomba wako? Kuna ubaya? Kuna kasoro? Kuna aibu? Kwa nini unatoka huko wewe na kipofu wako anakuja kutuambukiza hapa? Eh? Wewe unatia uchulo katika hii familia. Unajua kipindi unakuja kule eti asalamu alaykum. Mimi najua una mambo ya msingi sana unakuja kuniambia hapa. Kumbe unakuja kuniambia upumbavu. Eh? Yaani wewe tutoe walemavu huko kuja kutuletea hapa. Yaani tunabadilishana mbegu. Au unaona mayai haya? Huyu unataka mbegu ya kuchi, huyu unataka nani kikurukichi? Wewe vipi? Mzee nakuheshimu. Mimi dada yangu aolewe na mlemavu. Tena ondoka kabisa. Ondoka bwana, usinirudishe enzi zangu mimi.
Sawa bwana Ibra, mimi nakwenda, lakini ili swala Mungu ndio alilipanga, na sisi hapa tutaleta barua. Ulemavu sio kigezo cha kusema eti mjomba wangu mimi asioe hapa.
Nenda bwana huko. Mimi nilikuwa najua unakuja na maneno ya maana, wewe unakuja kutuletea mbegu mbaya hapa.
Sawa, mimi naenda.
Au wewe mshenga labda umetumwa na mtu mwingine, kumbe unakuja kusemea familia yako ile kipofu lako. Unakuja kumtia uchuru hapa. Eh? Kama picha ile, picha zamani ile, mtu akizaliwa mlemavu anachomwa mshale au anauliwa. Kisuo. Wewe unakuja kutuletea visuo hapa, unakuja kutuletea mbegu mbaya hapa. Hizo ni mbegu, maana utakuja utaleta mbegu hapa kama mbegu zingine tu ambazo ukipanda mahindi anatoka mahindi. Hata siku moja huwezi kupanda mahindi akatoka mtama au akatoka mahindi au uwele. Wewe unataka kizaa dadangu azae na toto kipofu? Ni macho mfumuke kama ua la alizeti. Tabia hiyo hapa hakuna, na ukoo sio uchulo. Labda alikuwa mama mtumwa, kamwambia alikutuma, kashindwa. Sasa tutake walemavu. Wewe unataka nini ndio dada yangu azae mtoto tena ile toto ile kipofu? Au dada yangu awe mtumwa tena? Kila kukicha tena kashika bega kukulu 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 na mwongoza chooni kama kundi la siafu. Mambo hayo mimi sitaki kabisa hapa. Ebo familia zote hizo unazopita huko hujaona wanawake wengine mpaka uje hapa. Hata kurudisha enzi zangu mimi zile enzi zangu zenyewe kabisa, sijavaa kanzu kipindi hizo navaa mimi eti mimi. Navaa suruali modo.
Dada, mi hapa nimekuja, lakini ujio wangu mkubwa ni kwamba kuna mtu ananifuatilia sana, lakini unajua fika mimi nipo katika mahusiano. Hebu nishauri nafanyaje?
Kwani unafikiriaje?
Mi kusema kweli sipo tayari, sipo tayari kabisa kuwa katika mahusiano.
Yaani hauko tayari katika mahusiano kwa ajili ya Zogo, si ndio?
Ndiyo
Kwa nini ya mdogo wangu? Huyo Zogo anakusaidia nini katika maisha yako? Hivi msichana mzuri kama wewe uende ukatembee na mlemavu wa macho kweli, ambaye hana msaada wowote katika maisha yako? Mimi sikushauri kabisa uwe na huyo Zogo kabisa. Yaani kama mtu anakupenda ni heri umkubali kuliko kuhangaika na huyo Zogo wako. Cha maana kitu gani sasa?
dada, mimi nimekwambia na
Sio dada mdogo wangu, maisha ya sasa hivi watu hawaangalii mapenzi. Labda tu nikwambie.
tatizo, mimi nampenda
Yaani ungevaa viatu vyangu siwezi kuwa, yani kuwa na mtu design hiyo. Hayo mapenzi unayopeleka sio.
dada, mimi tatizo nampenda sana.
Kumpenda sio sababu, wanakupa nini? Hebu jifikirie. Yaani ukila unachoona ni dada anaomba 5,000, dada anaomba 10,000, sio maisha. Ukimpata wewe akikusaidia utakuwa umekosa nini? Sasa mdogo wangu, hangaika tu na uzogo wako. Endelea kumshika mkono, chooni, chakula, sio nini, utajuana mwenyewe. Mimi sina ushauri wowote zaidi kukwambia pambana na hali yako. Kama umeamua kubeba mzigo peke yako, hakuna kukusaidia.
Ujio wangu mkubwa sana hapa, sawa? Nia na mazumuni kukupeleka kwa mganga. Sawa? Wewe umerogwa. Umerogwa. Haiwezekani. Sawa, unauma kichwa tu dakika mbili, sijui sekunde mbili, dakika mbili, macho hayaoni. Eh? Kama hujarogwa hapo kitu gani?
Unachokiongea mjomba kinaweza kikawa kiko sahihi au kinaweza kisiwe sahihi kwa imani yako. Mimi kuna ndugu yangu binamu ameniahidi kuwa atanitibia na nitakuwa sawa tu.
Bwana wewe mjomba, wewe rafiki yangu kweli umerogwa wewe. Huyo binamu wako ana mambo kibao. Si bora udili na mimi hapa niko free. Eh? Niko free heda. Sengine kuloga yeye. Alafu anakuchukua imali tu yani akupoteze poteze. Acha mimi nikuchukue nikupeleke kwa wataalamu.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, lakini hiki kitu sidhani kama kwa wakati huu kinahitaji mimi niende kwa mtaalamu. Hizo imani unazozungumzia wewe, mimi hata sina imani nazo.
Kwa hiyo unaona alama wewe nini kufanya fanya fanya hivi macho yako si kufanya fanya hivi na hizo kifimbo, si ndio? Wewe umerogwa kweli. Ni dili na mimi afu uone kinachotokea ni nini, wewe unaona kabisa.
Shikamoo.
Maraba.
Zogo, mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Awe. Haya, nani huyo?
Huyo ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndio.
Huyu rafiki yako hivi hivi tu afu anaingia chumbani ana urafiki gani? Huo sio urafiki mjomba. Kuna kitu hapo si bure.
Hamna mjomba, kawaida tu.
Ah, basi tuachane na hayo. Ila msisitizo wangu ule ule. Mimi nina waganga kibao, sina mganga mmoja mimi mwenzio. Na waganga wengi ndio maana watu wananishindwa. Mimi nataka nikuchukue nikupeleke kwa mganga wangu. Sawa? Hospitali hawatibu majini. Hospitali hawatibu malaria, wanakupa kalala kwini, imeisha.
Ah, sawa, lakini kwa sababu sikufuatilia huu ugonjwa kujua shida ni nini, na yule kanambia anaweza kanisaidia, hebu ngoja kwanza tuangalie mimi nitaendeleaje na hii hali yangu atakaponisaidia yeye.
Nakuwa mbishi. Ah, basi mimi naenda zangu. Nikuache na rafiki yako. Muongee vizuri ndani kuna rafiki yako, sawa?
Sawa mjomba, karibu.
Haya.
Samahani kaka kwa kusumbua. Nikuja kumuulizia Halima, sijui yupo.
Halima hayupo. Halima ametoka. Akirudi nimwambie nani kaje kumuulizia. Mbona sije kukuona hata siku moja hapa nyumbani?
Ni kweli hujawahi kuniona sababu huwaga nakopo niko busy na kazi. Sasa kazi zinakuwa zinanizonga mara nyingi, ndio maana nashindwa kujaga kumtembelea, lakini yeye ni rafiki yangu, sio na wasiwasi.
Maana dunia imeisha. Dunia imeisha. Alafu ni baba ina ndevu kama nyinyi ndio watekaji.
Hapana, kwa hilo toa shaka, siwezi kumteka Halima.
Vipi umekuja na gari kwa imepaki?
Ya, nimekuja nao nimeipaki hapo chini kwa sababu kuna mabonde mabonde mengi nimeshindwa kufika.
Ah, kweli na sasa hivi mvua kanyesha, basi miteremko teremko, na hapa kwetu si unajua sisi tuko mbali. Ah,
Akija utamwambia Kondo alikuja kukuulizia.
Kondo.
Eh,
Haya, karibu sana.
asante basi, sawa.
Haya.
Sasa sijui namba yako hapo unaifahamu kidogo.
Mimi namba yangu
Nikuachie na chochote kitu hapo ndugu yangu.
naijua
0782 76 76 90.
Ndio, ndio, sawa.
Yaani mwisho 90.
Ah, sawa sawa. Ah, okay, jina ndio imekuja Waziri Kondo.
Yaani tunafanana fanana kidogo, yani kiukoko.
Ah,
Ndio maana hata damu zetu zimeendana endana.
ah, nimekutumia chochote kitu hapo mzee wangu eh.
Ndio asili ni ndani.
Ah, sawa, haina shida.
Haya, karibu sana bwana.
Ah, sawa.
Karibu bwana.
Ah, sawa.
Hata baadaye tu.
Haya, poa, haina shida.
Hata baadaye uje.
Haya.
Atakuwa kasharudi. Hao ndio wanaume bwana. Wewe mwanaume unakuja kukwele kukwele kukwele. Sasa yule kipofu mimi atanipa shinga. Kimfano. Mtu kaja na mtu kaa. Gari. Wazungu wanasema kaja na kaa. Sio ka samaki. Gari. Sio unakuja tu mtu hapa kupokota. Mshenga kwanza akija anatakiwa aje na kuku. Aje na hela. Kama hapa kuna wanaume wengi aje na kuku mwanaume. Sasa yule anakuja tu mimi nimekuja kusema mpumbavu ni. Kama nitamshawishi dadangu huyu kama anamtaka. Na kama dada hamtaki nitamshawishi hata huyu sababu mwanaume mwenzangu. Dada shoboka. Yaani wewe tutoe.